Hivi sisi kama Wajaluo tumeshafanya uamuzi na tumeshafanya consensus na tumetangaza ya kwamba kiongozi wetu na msemaji ya Wajaluo ni Mheshimiwa Babu Ongili Owino. Babu ndo ataongea kwa niaba ya Wajaluo na party leader ni Aggrey James Orengo, yeye ndo party leader wa ODM. Mimi nataka niambie Gladys Wanga, nataka niambie Gladys Wanga na vibaraka wa broad based, murudishe pesa ya William Samoei Ruto.
Unajua constitution ya ODM.
Wewe mulichukua pesa ya William Samoei Ruto mkamdanganya, hadi sasa Wajaluo ati watapigia William Ruto. Sisi nataka tujiulize, kama sisi hatukuamuka kupigia baba yetu more than 200,000 votes, tukaamuka kupigia William Samoei Ruto, kwani sisi ni wazimu? Sisi si wazimu. We cannot vote for somebody who sabotage Baba Raila Amolo Odinga's election in 2022. Kabla William Ruto utuambie mambo ya two term, kwanza unataka kwanza utuambie election results ya 2022. Hatuwezi fuata mtu kama William Ruto. And we are saying this. Sisi tumeshaamua ya kwamba sisi hatuna haraka na mambo ya president. Wajaluo hatuna haraka na mambo ya president. Tumeamua ya kwamba tunataka kiti ya governor ya Nairobi. Tukimaliza kiti ya governor ya Nairobi, Babu Owino alitangaza juzi ya kwamba yeye anataka Wajaluo wakuje wakojoe State House 2032. Na sisi tumesema hivi, 2032 sisi tunapatia Babu Owino, lakini 2027 nataka niambie ndugu zangu kutoka Western Kenya, sisi tumeamua ya kwamba tunataka turudishe mkono, kwa sababu sisi ni mashemeji, sisi ni mandugu. Tunataka tupatie Edwin Sifuna akuwe rais 2027. Na sisi Waluhya tunataka tuambie hivi, sisi hamwezi tutawanisha, hawezi tawanisha Wajaluo na Waluhya. Waluhya na Wajaluo wamesimama pamoja kwa miaka mingi sana, na hatuwezi kubali siasa ndogo ya goons ati wajaribu kubadilisha siasa ya Luo Nyanza na Western Kenya. Sisi ni ndugu moja na tunatembea pamoja. Mliona crowd ya Kisumu, kuna wengine walikuwa wanasema ati oh, Wajaluo watapiga Sifuna, Wajaluo sijui watafanya nini. Wajaluo walitembeza Edwin Sifuna na Babu Owino mpaka Nyalenda pali walisema tutafika, tulifika, na Kisumu was the biggest and most historic rally that Linda Mwananchi has ever had in the history of the Republic of Kenya.
Wewe, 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 wewe.
Na sisi tunataka tuambie ndugu zetu wa broad base. Nisikie mumeanza kusema ati oh, Sifuna ni kijana mzuri, hatukuwa tunataka kumtoa, lakini kuna wengine hawakunisikiza, sijui nini. Sisi tunawaambia mkikuja Linda Mwananchi, sisi ndio tulianzisha Linda Mwananchi. Kama mnakuja Linda Mwananchi, mkae nyuma backbenchers, lakini sisi tayari uongozi tumeichukua. Sasa kama kina Millie Odhiambo mnataka kuja Linda Mwananchi, mtakaa backbench tuwafunze mambo 1 2 3, lakini sisi saa hii ndio viongozi wa Linda Mwananchi. And I am speaking this as the national coordinator and youth leader of the youth force of Linda Mwananchi. I want to say this, that the youth of this country have decided that they are going to stand with none other than His Excellency Edwin Sifuna and Babu Owino. Thank you very much.
Welcome. And congratulate by the